Tuna asilimia zisizozidi 6%. Tunazalisha mifuko, labda unaweza kuzalisha mifuko 1500 kwa duara, lakini ukikuta changamoto ukianza kuchanganyuliwa unajikuta unabaki na mifuko 300. Actually kuna duara liko pale leo limezalisha mifuko 130, lakini limejikuta linagawiwa mirahaba ya serikali, tumejikuta tunabaki na mifuko kama 15.
Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya Geita, Herman Kapufi, amesema wanachangia mapato kwa kiasi kikubwa, lakini muda wa uchimbaji ni mdogo.
Wewe unaona tatizo kubwa ambalo unafikiria kwamba linaweza kusababisha watu wasifanye kazi usiku na mchana kwa vipengele ambavyo unafikiri serikali, kama mimi mkuu wa wilaya naweza nikasaidia ili waendelee kufanya kazi kwa muda wanaotaka, nifanye kitu gani? Ne.
Linawezekana kwa sababu ni swala tu la kuongeza askari hapa.
Lakini ulinzi uwe wa kutosha masaa 24.
Kampuni ya utafiti ya ARL Gold Tanzania Limited ndiyo yenye eneo hili ambalo limeruhusu wachimbaji hao kuchimba kwa taratibu walizowekeana.
Lakini kuna masharti ambayo aliyotuambia. Cha kwanza, lazima amani na utulivu kwenye hili eneo uwepo, dhuluma zisipatikane ndani ya hili eneo. Baada ya hapo, tumeendesha shughuli hizi kuanzia mwezi wa 7 mpaka kufikia dakika ya leo, na Mungu ametusaidia hatujapata ajali yoyote mgodini.
Mwenyekiti wa kijiji cha Buziba Wilson Shigela amedai fedha zinazopatikana zinafanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama ujenzi wa madarasa pamoja na zahanati.
Tumejenga ile ulioiona ile nyumba ya mganga, na kule tulikoanzia kuna misingi ya madarasa mangapi? Matatu. Na pale yale madarasa kuna matofali 2000 na tulipu moja ya mchanga. Msingi umejengwa kwa nguvu za wananchi. Umenielewa?
Agizo la kufanya kazi usiku linatekelezwa, lakini wachimbaji wametakiwa kuunda kamati itakayokuwa inaratibu changamoto.
Wachimbaji wote mliopo hapo kwenye maduara, hakikisheni mnachaguana, mnatengeneza kamati ambayo itakuwa inachukua malalamiko kutoka sehemu kwenu, inaungana na serikali ya kijiji, inaungana na wenye shamba, inaungana na wachimbaji, ili tuweze kupata mawazo ya pamoja katika msawazisho. Lakini hiyo ndiyo itakayosaidia pia katika kueleza kwamba wewe unapata mifuko 60. Je, kwa nini kama unapata mifuko 60 ubakiwe na mifuko 5 badala ya kuwa na mifuko 55 wewe ambaye ndio mchimbaji unayehangaika?
Pamoja na hayo, ameongeza kuwa eneo wanalochimba halijaboreshwa kimazingira na halina vyoo, hali inayohatarisha afya za wachimbaji hao.